Nufaika kupitia huduma za mafunzo kutoka kwa wataalam wa ukulima, jambo ambalo linatarajiwa kuchangia pakubwa katika kuimarisha kilimo chao. Ushirikiano huu umesababisha ongezeko kubwa la uzalishaji wa kahawa katika shirika hili, mazao yao yakiongezeka kutoka kilo 300,000 hadi 900,000 mwaka 2024 na hivyo kuleta mabadiliko chanya katika maisha ya wanachama wake ambao ni 1500. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Wakulima wa kahawa wameendelea kuiomba serikali kuweka mikakati itakayowasaidia kupata mapato zaidi kutokana na ukulima huu. Mwaka wa 2024, shirika hili la Marumi lililoko katika eneo bunge la Kigumo likipata bei nzuri ya kahawa kwenye mnanda na kuwalipa wakulima shilingi 92 kwa kilo, na hivyo kuwa mojawapo wa shirika lililolipa zaidi katika kaunti ya Murang'a.
Hiyo ni kitu hata saa hii imevutia vijana wengi sana, hata wameanza kujiandikisha kwa vikundi zenye tumefungua, hata kufungua accounts za kulima. Na wengi ukienda hata kwa mashamba umeanza kuona hata mashamba zingine zilikuwa hazifanyiwi kazi, hazilimwi. Hata saa hii unaweza enda uone wameanza kulima.
La msingi likiwa ni wakulima kufundishwa mbinu bora za kilimo kutoka kwa wataalam, ikiwemo jinsi ya kukata matawi ya kahawa kwa usahihi, lengo kuu likiwa kuimarisha uzalishaji wa kahawa.
The importance of doing pruning is, one, you increase your production, that one point. The second point of doing the pruning, you will reduce the habitat of the pest and also the habitat of the disease in your coffee farm.
Kwa upande wake, mtaalamu wa matumizi ya mbolea kwa ukulima amesisitiza umuhimu wa wakulima kuzingatia udongo na virutubisho vyake kabla ya kutumia bidhaa zozote, jambo ambalo litasaidia kuongeza uzalishaji wa kahawa.
Mchanga ambao uko na neutral pH ama uko na pH nzuri inaweza kufanya mazao ya kahawa yakaendelea kukua mengi. Utaweza kuweka zile vitu ambazo hakuna, na ile ambayo hiko hautaweza kuiweka, kwa sababu ukiongeza kitu, too much of something is poisonous. Kama mchanga wako umepimwa uko na phosphorus, hautaweka phosphorus, utapunguza hiyo phosphorus na utakuwa umesave cost. Kitu cha pili ni kwamba mkulima usilime kwa sababu kuna mvua, ulime ukiwa unataka kupata fedha, kwa sababu tunafanya kilimo biashara.
We normally tell the farmer to do the soil sampling on January and February. The reason of doing soil sampling, you will be able to know the nutrients that are lacking in your soil. Maybe there is low nutrient of calcium.
Juhudi hizi za kuimarisha kilimo cha kahawa zikionyesha wazi kuwa kwa ushirikiano na wataalam, wakulima wanaweza kuongeza uzalishaji na kuboresha ukulima huu. Mafunzo haya yanatarajiwa kusaidia wakulima kuboresha kilimo chao na hivyo kupata mapato zaidi. Robert Gakure, Runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.
Kutoka Murang'a sasa.